Najuta kuchukua maamuzi mabaya ya kumfanya vile Makame. Mie Makame nampenda, sina kawa katika moyo wangu mie Makame. E Makame we, Makame, kwa nini kunafanya hivi Makame? Mie Makame nakupenda.
Ananiumiza moyo wangu.
Cha kufanya ubadilike kaka. Ukishabadilika kila kitu kitakuja.
Sawa, sio shida kubadilika. Babake nimefanyia mambo mabaya.
Kata kukubali tu. Ukishabadilika basi kila kitu kitabadilika.
Nitawezaje kubadilika? Mimi hayo mambo siyajui, hayo mambo ya Kiislamu hasa mimi sijui. Sijui Kiislamu, sijui Kikristo, sijui dini yoyote. Mimi kazi yangu kukaba, hiyo ndo dini yangu, mabangi. Eh? Mimi na mtu nampenda.
Nijua.
Mimi hata nikiambiwa nikate mguu mimi nakata.
Kilio hakina suluhisho, lakini kubadilika kwako, usibadilike kwa ajili ya mwanamke, ubadilike kinafsi, ubadilike kila kitu. Kikubwa sasa hivi we ufanye kazi, kazi tele za kufanya, kupiga matofali, kunaweza ukapiga matofali, kwenda kulima, kunaweza ukaenda ukalima na ukapata pesa.
Sawa, hamna shida, nimekuelewa. Nitafanya kazi na nitabadilika.
Nahitaji radhi zako ili nipate salama.
We kunanitisha amba pepo wa mfugo?
Baba, shikamo kwanza.
Huna shikamo, kunanitisha pano?
Baba, mimi nataka nikwambile kitu kimoja.
Haya, sema.
Yule Namboto katakufa kwa mawazo baba. Baba kanalia sana Namboto.
Huyo mimi nataka afe. Kushanifahamu? Nataka afe. Lakini huyo Makame sijui nani katamwona vile vile pangu.
Baba, fanya maamuzi mengine, tumke yule Makame.
Kwa hiyo wewe kunataka unipangile unavyotaka, au sivyo? Eh? Kunataka unipangile unavyotaka? Kama na wewe kuwa pamoja na ve nyumbani kwangu mtahama. Nakwambia vipi? Nyumbani kwangu mtahama. Na mie sasa msimamo wangu uwa pale pale. Umenifahamu? Eh? Sasa kama kushashindwa ni cha kufanya hapa, nataka ende nyumbani.
Ah, baba, yasifike hivyo. Basi tumke tu yule Makame baba.
Nakwambia vipi? Haya kule.
Falah.
Wa babu, nakuita kote kule ndo hunisikia?
Sasa mie kule sina kusikia kwa sababu mie na harakia zangu huku nije zangu ni swali.
Ah, unaharakia wapi babu? Sasa ilikuwa unisikilize kwanza.
Ndo sina kusikia, mimi sasa kusikiza vipi?
Ah, we babu una mizinguo sana we. Kwani msikiti unakupa nini we? Msikiti unakupa faida gani mwanangu?
We mwalimu kuwa wapi?
Ah, mwalimu niko wapi kivipi bosi wangu? Mimi natoka zangu maskani kule na kutafuta tuingie kitaa tukabe maisha yasonge mbele rafiki yangu.
Kama ndo uyojia hiyo, mie jamaa yangu mimi siko huko. Mambo ya kukaba nishaachana nayo zamani. Ndio maana kuna nyona na ngia zangu msikitini huko nije ni swali, nishamrudia Mola wangu.
Ushamrudia Mola wako kitu gani rafiki yangu? Yaani ndio maana siku hizi sikuelewi, naona maskani utimbi ya. Nikikuona na vikofia na vitasbihi sala tano hazikupiti wewe, kuna kitu we mwanangu, si bure, ila we shakujua we. We kuna mtoto wa mzee nani pale unamtaka we, ndio maana nakuona siku hizi na swala tano hazikupiti mwanangu.
Tena umeamua weye kuja kuniambia hayo maneno.
Ah, sema nini mwanangu, we fresh tu we ishi, na nakwambia we hao wenyewe msikiti kama hajakupa uganga we utoboi we rafiki yangu. We ishi.
Jamaa yangu sikiza. We ulivyaligwa siku moja na kutakufa siku moja. Na hiyo siku moja yenyewe we huiji utakayokufa wala huiji muda gani.
Usiniambie habari za kufa we nini mwanangu?
Ukakamatwa ukapigwa ukafa, Mwenyezi Mungu anakusamehe nini we?
Boya we achana na mimi, usiniambie habari hizo we ishi.
Mimi nakwambia kutanikumbuka wewe.
Ujana maji ya moto tutambue.
Ujana maji ya moto.
Maji ya moto tutambue. Binadama ujana
Matofali ndio yashapangwa haya. Kiwanja kinataka kimalizwe katika mwezi huu huu, kwa sababu haraka iliyopo hapa kimalizwe. Ah, acha mama. Ah, kumbe kuwapo kijana. Eti habari.
Vipi? Safi, alhamdulillah.
Naona kuna kuendelea na kazi kwanza.
Tushamaliza mzigo huu. Maliza hii kazi yote hapa tushamaliza, alhamdulillah.
Yaani yale matofali ya kule yote ndio kushajisa hapa.
Yote ndo haya hapa, yote haya hapa bosi wangu. Yote.
Naamini macho yangu
Yote tayari tushamaliza.
navyoelekea ni kijana mchapa kazi sana we.
Hizi kazi tushazizoea hizi.
Nilitaka ule mkataba wetu ule uwe kesho, lakini kwa kazi unaoifanya acha nikulipe hapa hapa. Nachukua hii pesa.
Sawa, sawa, hamna shida. Hizi ndo kazi zetu. Hizi kazi zetu.
Maana hii nyumba inataka imalizwe kipindi hichi hichi.
Haya, hamna shida tu wako sio.
Haya, inshallah baadaye. Kazi njema.
Haya. Haya, alhamdulillah. Yaani pumzike mara kizunguzungu. Na ndoto. Si zile tabia zangu za mwanzo. Ningekuwa na tabia hii hii tangu mwanzo, sasa hivi ningekuwa na nabo. Nampenda sana mama.
Ujana maji ya moto
Skuli muda huu na kwanza saa 2.
Nimarudizwa.
Umarudizwa na?
Mwalimu.
Umarudizwa kwa sababu gani?
Sina pesa ya mtihani.
Kwa kwenu kusema?
Ehe, niseme lakini ndo maisha magumu.
Shika. Nenda skuli haraka ukafanye mtihani.
Haya.
Ifiche.
Haya.
Haya, nenda. Kazana, usitume poposi. Ila ya elimu haya. Hivi hivi na umasikini. Haya, ndo maisha.
Mbona hawaweki mabwe njiani? Watahairi watu miguu hawa.
Muhammad Rasul. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Njoo, njoo, njoo babu. Njoo. Tukale kidogo na mazungumzo nawe. Samahani lakini.
Haya, hamna shida.
Mwanangu, samahani sana.
Bila samahani.
Naomba kukuuliza kitu. Vipi yule Namboto?
Mimi hata simkaribili mie. Tangu siku ile wenyambia mie nisimkaribile, wala nisipite, yani mita 100 pale popote sipiti. Usinifikirile vibaya mie.
Sikiza mwanangu. Nakuuliza vipi yule Namboto, je, unamtaka au humwebu?
Mimi namtaka, lakini tangu siku ile mi haki ya Mungu mie sijapita, haki ya Mungu. Sijapita mie.
Sasa mwanangu, usha hofu. Na kama kunamtaka, kuwa tayari umlole, basi we jiandae na ndoa.
Eh?
Ehe. Basi kwa vile mimi nivunda huku, basi sawa, ngoja.
Vipi na hali hii rafiki yangu?
Vipi babu?
Mimi tangu nilipokukoma siku ile nikakuhusia, ndo nakukuta leo. Ndo nakuona kuwa hali hiyo, ndo nakuuliza vipi, kufanya nini?
Wewe babu, unanizinguo mwanangu. Wewe sio kwamba hujui, unajua mimi hii hali yangu ilivyonikuta, ila tu unajizima data mwanangu.
Mie siji kwanza niambia kufanya nini?
Niliingia kati hapo machimbo, sacrifice maisha mwanangu. Niliposhaingia hapo ndichi mwanangu. Kuna mnazi wa yule mzee nani yule, sijui nani.
Maulidi yule au?
Ehe. Ile kushuka chini, wahuni hawa hapo bosi wangu. Ushaona, eh? Wakanizimisha kama hivi rafiki yangu. Ndo kanikutana hali kama hii.
Shukuru Mulungu, sema alhamdulillah, hawajakuula. Wangekuula. Wangekuula. Mimi nilikwambia, nilikuhawasia. Achana na mambo haya.
Wasia gani babu? Wewe mwenyewe unajua uchumi unayumba, uchumi mgumu, lazima uingie kitaa ukabe ili maisha yasonge mbele.
Usikabe. Kutapata riziki zako zopangiwa ni Mwenyezi Mungu. Tangu niache mambo haya, nakuja vizuri na mwana kwetu, tunaishi vizuri, wala hatujakuiba, hatujafanya chochote. We, yani weye, hebu nifata nenye lendo zangu niweza kwenda sasa hivi. Wona kutaishi vizuri, mie nafata vibarua barua. Shana, tunaishi vizuri na mwana kwetu. Achana na mambo haya.
Yatakupeleka pabaya. Leo kuasiri mkono na kichwa, kesho kukata mguu mzima, kutafanya tena hiyo kazi. Sasa sikiza nikwambie. Kwanza imakuwa heri makukuu. Mie kesho kutwa nalola. Na kulalika kabisa, lakini haya mambo uyache.
Mi babu siwezi kuacha haya mambo kwa sababu hata nikiacha mimi nafanya kazi gani hapa mtaani?
Tutakuwa manatosi, tutakuwa manatosi, tutakuwa mana sambamba.
Hapana kazi yoyote mimi nitakayofanya.
Tutafanya vibarua pamoja, tukapata 2000 tutagawana we 1000 na mie 1000. Tutakwenda, maisha yatakwenda, Mwenyezi Mungu katatuonesha njia. Tutafanya hivyo hivyo, tutapata riziki zetu.
Basi sawa bwana, hakuna shida.
Uyache lakini.
Inshallah bwana, nakutakia ndoa njema bwana, inshallah hakuna shida.
Haya, sasa hivi nenda Kakobe. Saa 9 nafikiri sasa hivi. Niende ukajimwagile maji ujikubuge, uje pale nyumbani pale. Kwanza nikuwaze kukulavya tangu huko alifu huko. Ufahamu swala saa 10 tukaswali.
Hakuna shida ustazi, mimi nitakuja, wewe wala usiwe na wasiwasi.
Sasa kichobaki
Ehe.
mie ni kuwabariki nyue ili mfunge ndoa.
Yeah! Alhamdulillah.